Hivi wizara yetu ilipewa lengo la kufikia mchango kwenye pato lake la taifa kuchangia 10% kufikia mwaka ujao wa 2025, ambayo ndio tumeuanza mwaka wake wa fedha juzi. Tumefika sio mbali na ukingo, tumefika 9% na point. 40% ya hilo pato kwa sasa hivi ndio inatokana na makusanyo yanayotokana na kodi zenu nyewe wachimbaji wadogo. Kwa wingi wenu, tukiwa wazalendo wa kweli, tukaepuka kutorosha madini yetu, tukatumia mifumo iliyowekwa ya masoko na vituo vya kuuza na kununua madini, nyie mnatakiwa sasa mpande walau mfike hata 60% tuwazidi wachimbaji wakubwa, maana bado ni wachache katika nchi hii. Wachimbaji wakubwa tulionao hawafiki hata 10 sasa hivi ambao wanazalisha. Ni kama wanne wakubwa tu ukihesabu sana sana. Sasa basi wale wakubwa wao sio kwa sababu tu ya mtaji wao, wengi wametoka nje, wanajua nidhamu ya umuhimu wa kulipa kodi. Wao huwa hatusukumani nao sana, wanajua, wanafanya. Na nyie igeni, kwa sababu wale ambao mmebahatika kuishi nje, na mimi niliwahi kuishi nje, kulipa kodi ni swala la kizalendo. Kulipa kodi, ukishajua kodi yako ndio inayosababisha maendeleo unayohitaji serikali yako ikufanyie, hautokuwa na sababu ya kuikwepesha. Pesa haijawahi kumtosha mtu yeyote. Maana unasema ukasema nikizuia hii 7% ya serikali ndio utakuwa tajiri, hautakuwa. Na ukitoa hiyo hautafilisika pia. Huo ni ukarimu ambao unaikirimu serikali yako. Na mtaalamu mmoja msomi aliwahi kufanya utafiti dunia nzima, akatoka na matokeo yanayosema kwamba hajawahi kukuta mtu aliyefilisika kwa sababu ya kuwa mkarimu. Lakini wako watu waliofilisika kwa sababu ya kuwa wachoyo. Na wewe kuwa mkarimu kwa serikali yako ili iweze kukusanya mapato yaweze kufanyia mambo mazuri. Ambayo tumeyanukuu hapa, tunakwenda kuyafanyia kazi, hasa yale ambayo yanatulazimisha sisi Wizara ya Madini kukaa na wizara nyingine ili tuweze kuwekana sawa. Kwa suala la kupata access ya maeneo ambayo yamehifadhiwa ili tuweze kuchimba madini, tayari tumeanzisha mazungumzo. Wamesema haishindikani, lakini lazima tukae tutoke na utaratibu ambao hauna athari kwa pande zote. Hilo linaendelea kufanyiwa kazi. Kwa suala la ninyi mnaohitaji maeneo ya kuchimba, ukiacha makosa yaliyofanyika huko nyuma, sasa hivi tunaelekea mwelekeo ambao hata kila mwenye leseni kubwa tutamtaka kabla hatujampa ile leseni yake, kwa sababu tayari ina taarifa zote za utafiti, tukae tujue kwamba leseni yake ya kuchimba iishie hapa ili pabakie sehemu yenye tafiti ambazo wachimbaji wakubwa wanaweza kupewa. Hilo nalo liko katika mambo ambayo tunaendelea kuweza kufanyia kazi. Na kwa zile leseni ambazo mmeomba zimezuilika sasa hivi au mmeshaomba haijapewa, muelewe tu kwamba bodi ndio huwa inapitisha leseni mtu aandikiwe. Hiyo bodi yetu ndio iko katika hatua za uteuzi upya, maana muda wake uliisha. Kwa hiyo muwe na amani, mtulie. Na yale maeneo mengine ambayo mmeyaomba, kuna mwekezaji ametangaziwa, kuna maeneo yametangazwa na waziri, kuna ambayo yatatangazwa. Kutakuwa na maeneo ya aina mbili, ya kwa ajili ya wachimbaji wakubwa yatatangazwa, tuone kama atapatikana. Akikosekana bado mnaweza mkakatiwa nyie muendelee, kwa sababu tutaendelea kuwasimamia ili mzalishe kwa tija. Na yale ambayo yanatengwa mahususi katika kila mchakato unaoendelea wa tafiti za madini, ili tusiwe tena na shida ya kunyang'anyana madini kidogo yaliyogundulika katika maeneo ya nchi ambayo kwa ukubwa wake hayazidi hata 16%. 16% tu ya ardhi yote ya Tanzania ndio sasa hivi inatumika kuzalisha madini ambayo ndio yanatuingizia pato karibu 10% kwenye pato la taifa. Tutakapokuwa tumefanya utafiti wa kina kutumia hii kauli mbiu yetu ya madini ni utajiri, madini ni maisha, tutapata madini mengi na maeneo mengi ya kumgawia kila Mtanzania, kusiwepo na haja ya